Nia na madhumuni ni kuja kufutari na wananchi wa mikoa mbalimbali, na leo tukiwa hapa Kaskazini Pemba ndio tunamalizia. Tulianza mikoa mitatu ya Unguja, jana tulikuwa Kusini na leo tunahitimisha mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Na kama nilivyosema, tungependa kuwa na watu wengi kadri inavyowezekana, lakini kwa sababu uwezekano huo haupo, ndio tukasema basi tuwakilishwe na makundi. Ndani ya makundi hayo kuna walemavu, kuna mayatima, kuna wajane, kuna wazee, kuna waalimu wa madrasa, kuna mashehe, alimradi jamii inakuwa imewakilishwa katika hafla zetu hizi. Kwa kweli, kwa dhati ya nafsi yangu nimefarijika sana kwamba katika mikoa yote mitano tuliokwenda tumepata uwakilishi mzuri wa makundi katika jamii, na kwa maana hiyo nimefurahi kwamba azma ya kwenda kila mkoa kutoa futari kwa wananchi imetimia na leo hapa tumeikamilisha. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba wanasema kwamba wataendelea kudumisha umoja na mshikamano wao, wataendelea kuimarisha amani ya nchi hii, kwa sababu hii ndio misingi muhimu na misingi imara katika kujenga taifa letu. Pasina kuwepo na amani, pasina kuwepo na umoja na mshikamano, ukweli wa mambo nchi yetu haiwezi kwenda mbele. Na hili tunaliimarisha kwa nia njema